Waliongea vibaya sana, wanasema pastor anashikashika mtoto wake, na
So guys, after watu kukuja kwa mitandao na kuambia Kanyari aache tabia ya kushikashika msichana wake matiti na huku nyuma, amekuja kwa mitandao akaweza kuclear the air na listen to what he has just said.
sijui kwa nini watu wanaangalia mtoto wangu namshika wapi, sijui namshika. That's my kid, that's my girl. Ni mtoto wangu na kila mtu ana right ya kushika. Watu wanataka nilee mtoto wangu vile baba yangu alilea. Baba yangu alikuwa akiingia kwa nyumba na karibu auwe watu, tulikuwa tunamuogopa kama simba, lakini mimi and my daughter we are very friendly na tunapendana sana. That's
Lakini watu wanauliza kwa nini Kanyari anapenda msichana kuliko Kaboi? Mbona hatuoni akishikashika ule Dani, lakini anashikashika Sky kila saa, anamshikashika matako, anamkaribisha kwa makagari yake. Ni kwa nini yani Wakenya wanauliza hivyo? Aish.
why unaona mimi na msichana wangu tuko very free. Hata mtujuagi, tunaambiagwa na watu sijui tulishikana aje, watu wana overthink. I don't know wana overthink kwa nini. Wanataka nianze kubehave kama baba wa I don't know aje.
Tukirudi hapo kwa Marion.
Yeah. Watu waliongea.
Yeah, so guys, acheni niwasomee comments kidogo tuone vile Wakenya wanasema, alafu pia wewe kama mtazamaji wa The Ivano utatoa pia maoni yako. Watu nakwambia watabaki kuwa watu. Haya, huyu anasema unaweza kuwa una haya. Have boundaries hata kama ni mtoto wako, that's an adolescent girl. Na mbona hatuoni ukishikashika kale kakijana? Kakijana ni Dani. Aya, basi juni wako. Aya, Kanyari, watu wako na wivu kwako na mtoto wako. Wewe ni malaya, wewe ni malaya sana, hata ulisema uliwatch ngwati za Marion. Lakini msioge pamoja. Kuwa na heshima, utakula mtoto. Sisi kama Wakenya lazima tu overthink. But mtoto mwenyewe looked uncomfortable. Ati ku overthink. Wewe ulijuaje wana overthink? Huna aibu kubwa jinga, kwani unamtaka? Kama hauna bibi, huyo ndio atakuwa wife wako sasa. Hapana, kwangu no. Set boundaries please kwa msichana. Nani amekuuliza nugu hii? Kierere tupu unaboo sana. Lakini ndio maana unaitwa baba. Kuwa na heshima kwa mtoto, kuna mali hufai kushika. Nani ame overthink na ni ukweli? And why is he not close to the other daughter? He should treat them with the same love, sure. A female child is very sensitive. You might not be having a bad intentions, but please don't show her that it's normal to group that way. It's for her own safety. Aya, dinyaneni hatuna wivu. Acha hiyo tabia mtu wangu, otherwise utafungwa wewe. Kanyari, wachana na watu juu kuwa na ujinga sana. Think about it, nilee msichana wangu ndio umuoe. I'll rethink about this with science. Rekebisha tu kidogo please. Respect her if you love and na una introduce mtoto wako kwa Marion. Be serious aki. Nimepause ndio nisome comments. Hata hiyo voice yako inakaa sana. But as a mother, I can't agree venye uwe unamshika, not right at all. Ni vibaya, wacha kujitetea. Sasa juu ni mtoto wako, ni tight ukafukuza Marion. Boundaries. That is not bringing up a child. That is careless, caring, not being friendly. Au kuwa unamshikashika vizuri, we are just observant. Huyu Kanyari ni kama mwenda wazimu, ako na tabia mbaya sana. Kama unataka kula, we kula. Huwa unasoma Bible, sei ngapi, saa ngapi, kazi ni kuwatch ngwati.
Mbona haushiki Dani? Hata kuoga si obvious, wanaoga pamoja. Remember Sky need shopping for 300K. Saa ukitaka heshima oa. Bure utapakwa mafi. Lazima kila kitu uongee. Ai. Wachana na mambo ya watu, ishi maisha yako. Ni mtoto wako, mshike vile unataka kwenye unataka. You will never hear critics of a mother cuddling the son. Lazima ufanye kwa kamera. Hadi kutiana nyege. Iko sawa pasta, watu wako na ujinga. Wacha ufala, ulimshika vibaya. Kuwa na heshima na mtoto msichana. Wewe ni kama mimi, baba yangu alikuwa kama lion. Kanyari, you are a good father. Sasa kama uko na right ya kulea mtoto, huna right ya mtoto sio poa. Na si ushughulike hadi firstborn wako basi. Si ushughulikie hadi firstborn wako basi. Hapo kwa free inafaa ikuwe Dani, the girl amegrow. Si umheshimu tu vile unaheshimu Dani. Wacha kushika mtoto wako matiti, imebaki utalala na yeye. Huyu ana feel siku moja mtafiliana. Bwana, mtoto ni wako ukitaka, ehe, yeye kwani kuna nini? Mshike kabisa Daddy Sky. Mshike vile unaona inafaa. Trauma zao za childhood zao wasikuletee. Big up Sky. How come unashika mtoto matiti? You should know the boundaries between the father and your daughter. But ni dem hufai kumshika hivyo. Heshima muhimu, kila mtu ako na mipaka yake Kanyari. Mtoto ajue ni mtoto, baba ajue ni baba. Unamshika, unataka kumbaka. Lakini kama simba, hata msichana wangu anafaa kuwa bibi yangu pia nikitaka. How is it wrong? Just thinking. Mbona hushiki Dani hivyo? Aish. Unatuboa wewe. We takataka tunakujua. Guys, heal your childhood traumas. Usiombee malaya juu ukiwaombea hiyo pepo inakutuma kwa mtoi wako. Hata kama ni wako, mbona unamshika pasta? Pia ni watu hufai koma. Pasta ako Telegram mpaka akaona ngwati za Marion. Boundaries. Hadi mtoto anakwambia utampea nyege, wewe sometimes kuwa serious. Hakuna kuoverthink, unakula. Very true, mbona wanaangaliana? Sasa si pia nyinyi mshike wenu, just leave them alone. Hata mtoto mwenyewe hakutaka kukalia. Continue pampering her. Keep boundaries. Wewe think twice. What is this one saying? Hata kama unamshika, shika ako pia uncomfortable. Unafanya vitu ki-Nigerian ama ki-Afro cinema. Kwa hivyo tuache kuoverthink. Sasa mtoto wa msichana na ni mkubwa akalie uboro wako. Ndio ni mtoto wako pasta, but usimshike matiti jamani. Kuna boundary hata kama mtoto ni wako, wacha ujinga, we ni mzazi aina gani? That was not respectful at all. No, with girl child lazima kukuwe na boundaries. Unataka aha, mtoto wako? Bado nauliza tena, huyu ni pasta? Bora usimkule kaa hajakubali mzee. Heshima kwako katoi baba. Mbona hushiki Dani hivyo? Sasa umshike hadi matako. Wekeni behind the camera sasa. Oh, ndio maana ulishika matiti. Ndio maana unaitwa baba. Baba huwa na heshima. Lead as an example in good way. Ulimshika vibaya though. We mshike tu. Pastor Kanyari nimekwama. Please can you help? Wacha nicheke cause sina maoni. Ukome hiyo tabia. Kula kifaranga kabisa ni mali yako.
Ulimshika kama unamromance, mbona watu hawacomplain kwa Tash? We huyo ni ukweli, kwenda huko. Waambie Kanyari waachane na life yako, mtoto ni wako. Wacha ile siku tutakuamulia. Huyu ni mkora wa kawaida tu. Acheni amshike shike, ni mtoto wake. What are you saying? But hapo kwa kumwambia mafrubanya. Hata ukikula si ni mali yako. Na kwani mnachukiana na Dani? Wachana na watu Kanyari. Leave them alone. Mbona ushiki kijana vile unashika kasichana? Tunajua ni wako, lakini umesema eti uko na right ya kumshika mpaka matiti na suruali tu. Lazima tu overthink juu notes zako tunazo ukinyonga live TikTok. Kwani unajitetea mwenye mafi ujishuku? Is this what Kanyari refers to as fathering? This is kiasing. Ni juu wewe ni malaya wa kawaida. Unashika mtoto wako aje matiti na matako. Jiheshimu bana. We enda unamshika msichana wako aje sasa wewe enda na huko. Na mbona kanakaa uncomfortable ukikashikashika? Yako una overdo. Hata Sky ukuwa comfortable ukimshikashika. Unadaradara, wewe wasikupange. Hapana, wewe hufai kushika mtoto wa kike. Aha. Wacha Tasha wale. Sasa kudaradara, wacha ujinga. Hata usijiite Pasta Nugui. Ni wako hata ukitaka wewe, ehe. Ni mtoto wako, shame on people talking. You are right, leo nakutetea kabisa. Hiyo ni uchawi. Wewe hata wewe hatukuamini. Kumpafu sana. Uko na mchezo sana. Eridad Tash. Even husband for Betty can. Boundaries muhimu. Unadara sana. Don't listen to bad people, akili zao ndio chafu. So guys, what do you think about Kanyari akishikashika Sky na not Dani? Tupatane kwa comments.